Mambo vipi? It's another day ya Monday ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2018. Karibu sana kwenye chaneli yako ya kijanja ya Rick Media, ikiwa ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya wewe ni subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kuwa karibu nasi pale tunapoweka habari zetu, basi zikufikie wewe moja kwa moja. Ukitaja story ambayo ilitrend kwa mwaka 2017 ni ya Rayvanny kuweza kushirikishwa kwenye kolabo ya Jason Derulo. Rayvanny aliweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuwaambia Watanzania kwamba hatimaye ameweza kushirikishwa kwenye wimbo wa msanii maarufu nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Jason Derulo. Sasa leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2018, Rayvanny ameweza kutoa taarifa kuhusiana na kuachiwa kwa audio ya wimbo huu ambao ni wa Jason Derulo unaokwenda kwa jina la TICK TOE, ambapo pia msanii French Montana ameweza kushirikishwa pia. Rayvanny ameweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuwataarifu mashabiki wake. Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kolabo hii. Kwa nini mwenye wimbo mwenyewe ambaye ni Jason Derulo hajaweza kushare chochote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram? Au kwa nini wimbo huu haujaweza kuwekwa kwenye akaunti ya YouTube ya msanii huyu ambao ndio mwenye wimbo mwenyewe? Kumekuwa na maswali mengi sana, tunafanya chini juu kuweza kumtafuta Rayvanny aweze kutoa maelezo ya kutosha kuhusiana na issue hii. Lakini ukisikiliza wimbo huu ni bonge moja la wimbo. By the way, Rayvanny ameweza kuwakilisha vizuri kabisa Tanzania katika muziki kwa ujumla. Ni bonge moja la wimbo, unaweza kucheki pia kwa kuingia kwenye YouTube channel ya Rayvanny na utaweza kusikiliza wimbo huo. Ni bonge moja la wimbo, I promise you hutojutia bando lako kwa kuweza kusikiliza wimbo huo. My name is Ricky Kisalala San. Endelea kukaa nasi hapa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kutufollow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. Pia unaweza kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com.